Si huyu hapa, mimi sijui Steve, bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tunamwonyesha, maana tutasema huyu ameniambia hivi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka leo default inasoma milioni 390.
Milioni 390. Umeogopa kusema milioni 400, ameogopa hiyo.
Hapana, ndio uhalisia mkuu.
Ni milioni 390. Ni akina nani ambazo ni fedha?
Hizi fedha ziko kwa watendaji walio na kosa wanaokusanya mapato.
Tukupe dakika ngapi? Niletee orodha ya watendaji kwenye ndani. Unayo hapa?
Orodha nayo kwa bahati mbaya kwa sababu imebidi
Niletee hapa.
sawa, mkuu, nitaleta.
Unayo? Naomba ukalete.
Nina copy ni naomba nikaitengeneze vizuri.
Leta. Wakati mfumo unao access kila siku, unauona mtu mmoja hapa anakusanya mpaka milioni 49, alafu mnasema hamna hela ya kujenga madarasa. Watendaji mko hapa, anajilipa, anakusanya fedha, haleti nani bwana fedha, siondoke hapa, mimi nataka hii clear, watendaji wale ni akina nani hata hao. Hii haionyeshi. Njoo, unatuleteaje kitu cha namna hii? Nani mwingine aje hapa asome? Ngoja, mwenyekiti mmoja simama. Hamna anayejua kusoma, njoo rafiki yangu. Hii ni shilingi ngapi? Hii iliyetikiwa. Umeletewa kitu kama hii. Unawafahamu hao watu?
Huwezi kufahamu.
Eh?
Huwezi kufahamu.
Umeonyesha tu fedha.
Ndio.
Tendaji, bwana nani? Bwana fedha.
Ndio mkuu.
Usituchefua.
Hapana.
Nenda kalete. Na kama uleti wewe unaondoa na wewe.
Naomba nikarekebishe mkuu wangu, naomba nikarekebishe.
Eh? Rekebisha haraka, unakimbia mkurugenzi ndio umemtuma hii. Shika Mheshimiwa DC. Majina yako wapi? Milioni 400 kasoro 10. Tunataka kujua nani huyo. Milioni 390 yanasomeka.
Hayasomeki.
Milioni 300 yanasomeka.
Hayasomeki.
Sasa siwaambie wananchi huko, mbona uangalii?
Majina hayasomeki.
Tukuache tu. Tukupe dakika ngapi? Dakika 10. Unaanza kuandika upya?
Basi naenda kuja kwenye
Au mkurugenzi amekunyima wino? Nenda kaleta haraka sana. Na hakuna kuondoka humu ndani. Lazima tushughulike na kodi za wananchi. Kodi wanalipa, ushuru wanalipa. Alafu tunatumia tofauti, baadhi ya watu mmoja mmoja wanajua serikali iko likizo, wanajua serikali, Mheshimiwa DC, hakuna atakayetufuatilia. Sasa hapa naelekeza yafuatayo. Wakati tunahangaika na mtendaji huyo yeyote yule, huyu bwana ameshaondoka na hamna mdogo wake hapa, lakini yuko mkurugenzi. Stop their salary. Mishahara yao wasimamishiwe kuanzia leo mpaka tupate hela yetu. Na asipokuwepo kazini, unajua hatua utakazochukua. Tunahitaji milioni 390 kujenga madarasa. Tunafanya maandalizi ya kupokea form 1. Wananchi watachangia, yes, lakini na fedha milioni 390 tunazo, lazima watupe hela yetu, na hii ni hela mpya tushaipita hapa. Wilaya zingine hakuna kitu kinachoitwa defaulters. Kote kwingine tumedhibiti, hakuna kabisa defaulters. Tena nayo hangaika nao ni miaka iliyopita, sio mpya kabisa. Watu wanaogopa yale ya wananchi kama ukoma, anakimbia kuona shilingi ya mwananchi. Tena ni dhambi, ndugu zangu, kukusanya na kutumia, na bado mkurugenzi unampa mshahara. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Clement Bujema.
Mashine inasoma kwa jina la Jennifer Luila.
Jennifer. Haya, sawa, endelea. Imeshaonekana.
Asante sana. Amani mkuu wa mkoa, naomba na mimi nitoe machache ambayo yanakusibu katika zoezi hili la ukusanyaji wa mapato.
Sawa.
Mkuu wa mkoa, baba, kwa niaba ya watendaji wote nina ombi. Sisi tunaokusanya mapato tunapata changamoto kubwa sana. Changamoto yetu sisi ni nauli kutoka kwenye kituo ambacho tunakusanya mapato mpaka kufika kwenye kituo cha benki.
Hazina amesikia. Kwa nini hampeleki 20% ambayo inapaswa kurudishwa kisheria kwenda kwenye vijiji kwa ajili ya kuwasaidia? Lakini la pili, kwa nini hamwapi nauli yao? Wanapoleta fedha zenu hamwapi? Wakati mwingine wanaamua na wao kutumia huko huko. Waandishi simsubiri huko. Na ninyi Mungu anawaona. Mnakodolea macho sana huko. Njooni huku.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 A
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
O
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
B
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.